J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Madirisha hivi karibuni.
Sajili viungo wengi, kuna Okejepha, kuna Ngoma, kuna Kagoma.
Msimu uliopita tu wamesajili Kagoma, wamesajili Okejepha, Ngoma hajamsajili uliopita.
Of course,
Wamesajili Okejepha,
Kagoma,
Kagoma, Omari Omari, Fernandez Mavambo.
Omari Omari, Mavambo of course.
Viungo wanne. Msimu uliopita wamesajili viungo wangapi?
Viungo wanne
Waulize msimu huu. Wanahitaji tena viungo hawahitaji?
wanahitaji, kwa sababu tuangalie viungo ambao wamesajiliwa wakaondoka mpaka hivi sasa
Kwa nini waondoke?
ni kwamba wamefeli.
Sasa kwa nini viongozi wao misimu nenda misimu rudi wanasaini viungo tu na mpaka leo timu haina viungo? Waya, nikwambie kitu kimoja. Kwa saizi pale Simba wana kiungo gani wa maana
Kiungo Simba pale kwangu mimi ni naweza nikamtaja Kagoma mpaka hivi sasa of course.
peke yake?
Au una mwingine ambao unaweza ukamuona?
Wakati msimu uliopita walitoka kusaini viungo ngapi?
Wanne ambao tumewataja hapa.
Alafu sasa tunazungumza wana kiungo wangapi?
Mmoja ambaye unaweza ukampa
Ambaye ni Kagoma peke yake. Alafu mtu huyu anakuambia eti iongelee Simba vizuri. Niongelee Simba vizuri, imetoka kusaini viungo wanne. Hivi tunavyozungumza Simba kiungo ambaye angalau unaweza kumtumainia ni mmoja. Haya. Msimu uliopita wametoka kusaini washambuliaji wangapi?
Wamemsajili Ateba, wamemsajili Valentino Mashaka, wamemsajili Mukwala, watatu.
Kawaulize. Hivi tunavyozungumza wana mshambuliaji hata mmoja wanaweza wakajiamini kwamba huyu twende naye msimu unaofuata?
Of course kwangu mimi ni mshambuliaji labda ni mmoja, Dese Mukwala, ambaye
Wewe upo confident kwamba msimu ujao ndio uende na Mukwala pekee? Yaani kwamba ile ile uende naye.
Mukwala hatoshi, inabidi aongezeke mwingine.
Aongezeke mwingine kama Mukwala au zaidi ya Mukwala?
Ni zaidi ya Mukwala.
Kwa hiyo Mukwala kwa performance yake haitoshi.
Hatoshi peke yake.
Kwa hiyo msimu uliopita tu wametoka kusaini washambuliaji watatu. Alafu tunavyozungumza hawana hata mshambuliaji mmoja ambaye wanaweza kusema huyu twende naye msimu unaofuata. Wote hawatoshi. Haya. Msimu uliopita wamesaini fullbacks wangapi? Fullbacks wawili. Nouma na Kijiri. Yupi ambaye msimu huu unaweza kusema huyu twende naye kwa tumemsaini msimu uliopita kwenye nakubali kwenye usajili ni Kamari, si ndio? Tuseme kwamba katika kama fullback wawili uliowasaini, mmoja afeli mmoja atiki. Fullback wanasemaga ni Kamari, sijui ni 50-50. Mbona kwa wao imekuwa 100% wote wameondoka?
Ni kwamba wamefeli.
Wote. Kwa hiyo kwa wao sio tena 50-50. Alafu mtu huyo atakwambia eti wewe unaiongelea Simba. Sasa mimi naiongelea vizuri vipi? Kama ndio maisha yao ndio hiyo.
Kiufupi Simba ibadilike nasema.
Ibadilike, na sio kwamba ni vitu ambavyo haviwezekani. Mbona kwenye maeneo ambayo wameamua kuwa serious kweli wamepata wachezaji? Sio Mpanzu si yule pale tunaona. Kama wameweza kwa Mpanzu, kwa nini hawawezi kwenye position nyingine? Hawawezi kuwa serious. Yaani inawezekanaje kwenye kila position mnasajili wachezaji watatu wanne alafu msimu ukiisha wote hawafai?
Hii ni tafsiri.
Alafu mtu anakuambia eti zungumzia si, wewe huoni mazuri. Sasa naonaje mazuri ya Simba kwa mwenendo?
Nasiri, mambo ni mengi sana kwenye hilo, tugusie usajili tumalize kwa namna ambavyo interview tume sana, na mpaka hivi sasa ni mchezaji huru na ameiondoa Simba kwenye ukurasa wake wa Instagram. Tumalizie na hili. Lakini Bara Musa Conte pia ni mchezaji ambaye alikuwa anahusishwa kote kote. Kwako hili lipoje? Tuanzie na Mohamed Hussein Zimbwe. Ni nyakati za Zimbwe kuondoka Simba, amedumu kwa misimu mingi sana. Watanzania tuna tabia ya kukinai. Zimbwe ni naye pia ni kama ameona taswira, ni wakati sahihi wa kuondoka.
Mimi sijajua anafikiria nini yeye na wasimamizi wake na kwa namna anavyoiona Simba hivi sasa. Lakini yote anarudi kwa pale pale. Matatizo ya viongozi wa Simba. Mohamed Hussein ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa bora sana kwa Simba msimu uliopita. Ngoma ni miongoni mwa wachezaji bora wa Simba msimu uliopita. Mpaka dirisha linaisha, Ngoma ameondoka, Mohamed Hussein amemaliza mkataba, hakuna uhakika anabaki ama anaendelea. Waende Yanga. Watu wanaisigi kama Yanga hawana akili au hamnazo.
Watu wanahisi kama
Watu wengi wanawatoaga maana Yanga, na mimi nawaona mitandaoni. Wakati Yanga wanahangaika na wachezaji wao katikati ya msimu, sijui Yanga hapo kwenye mazungumzo na Zengeli kumsaini mkataba, sijui Yanga hapo kwenye mazungumzo na Pacome.
Pacome.
Wanatokaga tu huko mitandaoni, hao wachezaji wapo kwa mikopo hao, ndio maana wanahangaika. Oh, na sasa sijui mmiliki wao yupo Kongo.
Yanga wanafight, wanawasainisha wale wachezaji mikataba. Simba wakati huo wamechi.
Ah,
Yanga mpaka dirisha, mpaka ligi inaisha, wanajua kabisa mchezaji huyu tunaye, mchezaji huyu hawanaye. Na ndio maana kabla ligi haijaisha, Azizi wewe hatupo na wewe ondoka. Washajua wanafanya vipi. Yaani kila kitu Azizi mpaka toka ligi haijaisha viongozi wa Yanga washajua kwamba huyu hatunaye au tu. Wachezaji ambao wapo wanajua. Sasa watu sijui mikopo sijui nini. Sasa huku Simba wanakuaga wana mute. Simba style yao. Mchezaji wanajua kabisa huyu tunamuhitaji. Eti ligi inaendelea wao wana mute. Na wanajua kabisa mchezaji tunamuhitaji. Na saizi kuna tabia ishajidhihirisha baina yao wao na Yanga. Yanga wakishaona kama mchezaji Simba mkataba wake unaisha, ikifika dirisha la usajili na wao wanasema wanamtaka. Sasa akisema wanamtaka, automatically thamani ya ule mchezaji inapanda. Kitu ambacho kilitokea kama kwa Kibu msimu uliopita.
Kibu naye alihusishwa sana.
Sasa thamani inakuwa inapanda. Hicho ni kitu kimoja. Kitu cha pili, kwenye dirisha la usajili wachezaji ambao unao ukimalizana nao mapema, uzuri faida yake ni moja. Kama mchezaji unashindwana naye toka ligi inaendelea, unakuwa ushajipanga mapema kwamba huyu mchezaji sitakuwa naye kuelekea msimu unaofuata. Scouting ya mchezaji haifanywi miezi miwili. Ligi ikiisha Bongo na ligi nyingi zinakuwa zimeisha, ligi zingine huko haziendelei. Sasa wakati ushajua kwamba mchezaji huendelei naye, unakuwa na muda wa kutosha wa kufanya scouting yako ya kwenda kuangalia wachezaji kwenye ligi zingine za kujua mbadala wake. Sasa wewe ligi imeisha, huna uhakika kama Mohamed anabaki au anaondoka. Matokeo yake katika hichi kipindi cha usajili ambacho ulitakiwa kuabize kutafuta mbadala wa Mohamed kama anaondoka, uona vutana na Mohamed. Mohamed katikati ya dirisha ndo anakuja kuambia bwana, mimi siwezi kubaki tena hapo. Sasa wewe katikati ya dirisha sasa ndio uanze sasa kufanya scouting, kutafuta hiyo scouting unaifanya vipi na ligi haziendelei? Huyo mchezaji unamwangalia wapi? Sasa hapo ndo inabidi muangalie YouTube upewe na scouting, yani upewe tu kwamba huyu bonge la player. Si ndio?
Kinachotokea
Ndio hicho sasa. Sasa au ni uongo ninachokwambia?
ni sahihi kwamba
Sasa na pale pale kwa sasa ndio dirisha la usajili Simba anavutana na Mohamed. Hadi watakuja kupata suluhisho, dirisha lishabakisha siku chache. Kwa hiyo atakuwa na ile nini? Panic ya kutafuta mbadala wa Mohamed Hussein kwa panic. Na kumbe walikuwa wanaweza kuyakwepa haya yote wakati ligi inaendelea, wangeongea naye. Kuna watu wanasemaga kitu kimoja kwamba unajua wachezaji wa Bongo huwezi kulaumu viongozi, wachezaji wanapenda wamalize mikataba alafu ndo wagusanishe sijui haya pate signing fee. Sawa, mkataba unaisha msimu ukiisha. Mnakaa na mchezaji na siku hizi uzuri ukae na mchezaji, unakaa na wasimamizi wake. Mnakaa na wasimamizi unazungumza kwamba bwana mkataba huu unaisha, tuongeze tu nini, unavutana nao. Kama amekubali si unampa pesa yake. Yaani, kama hajakubali sawa, mnamalizana kwamba bwana tushazungumza kila kitu, kambi yake imekataa nini, kuelekea msimu ujao hatutakuwa na Mohamed Hussein na vipi kama Yanga alifanya kwa Azizi. Lakini Simba vitu vyao hata havieleweki, afu mtu anakuambia oya ongea mazuri ya Simba. Sasa mimi kwa namna hii nitaongeaje mazuri ya Simba?
Unaiona unamuona Zimbwe akiendelea kusalia Simba na ametoa hadi utambulisho kwenye ukurasa wake.
Mimi hiyo sijui. Mimi hiyo sijui.
Taarifa ambazo unazo?
Mimi sinaga taarifa. Osho kuna mimi kuna sehemu natoaga taarifa. Sasa mambo akamuulize Hans. Hans ndo anatoaga taarifa.
Lakini ni pigo Simba, Zimbwe kuondoka Simba.
Kwa mtindo huu akiondoka ni pigo. Sasa wewe si wanaondoka akiwa hajajiandaa maisha bila Zimbwe.
Simba tukubaliana kwamba Simba hawajajiandaa maisha bila Zimbwe.
Bwana we, klabu yoyote ambayo imejiandaa na maisha kabla ya mchezaji fulani ni toka msimu unaendelea washakuwa na jibu kwamba huyu mchezaji msimu ujao tunaye ama hatuna. Lakini ukiona dakika za mwisho hivyo, nikuulize, kuna klabu gani serious unayojua wewe? Serious inahangaikaga na mchezaji wakati dirisha la usajili lipo wazi, mchezaji wao.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free Swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.